Faida zilizomo. Kwa inshallah hatutarejelea hadithi, lakini tutasoma baadhi ya faida ambazo zitakuwa zinaambatana na hadithi hiyo. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Amr ibn al-As. Hadithi ya Amr ibn al-As ya kuwa Amr ibn al-As anasema kuwa, kwa ufupi wa hadithi hiyo, alipitiwa katika maisha yake na hali tatu. Alipitiwa katika maisha yake na hali tatu. Hali ya kwanza, alipokuwa kabla hajasilimu, akasema ya kuwa alikuwa akimchukia Mtume sana kiasi cha kuwa alikuwa anatamani laiti atapata umakinifu, ani wasaa na fursa nzuri, na aitumie fursa hiyo kumuua Mtume. Lakini kisha baadaye anasema kuwa Allah akampa taufiq na akampa hidaya ya kuwa sasa akapenda Uislamu. Ikawa sasa ni hali ya pili hiyo. Na alipokuja kwa Mtume kwa ajili ya kusilimu, na akamwambia Mtume, Mtume anyooshe mkono wake ampe bai'a, ani ahadi ya kutimiza yale ambayo anatakiwa yatimize. Mtume aliponyoosha mkono wake wa kulia, ye aka ukunja mkono wake wa kulia asiunyooshe kwa kumpa bai'a Mtume, na badala yake akamwambia Mtume ana sharti ambayo anataka atimiziwe ndipo awe ni mwenye kuitoa bai'a. Mtume alipomuuliza sharti ipi, akasema kwa sharti yake ni kuwa asamehewe madhambi aliyofanya kabla ya Uislamu. Ndipo sasa akishapata ahadi hiyo ya kuwa atasamehewa, ndio sasa aifanye bai'a. Mtume akamwambia hivi, haujui amri ya kuwa Uislamu huwa unafuta yote yaliyofanyika kabla ya Uislamu, kama vile pia hijra, mtu kuhama kutoka mji wa makafiri akaenda mji wa Uislamu, ibada hiyo hufuta madhambi yote ambayo yalikuwa kabla ya ibada hiyo. Na pia hija, mtu akihiji pia huwa ibada hiyo ya hija hufuta madhambi yote ambayo yalikuwa kabla ya ibada hiyo ya hija. Kisha akasema kuwa baada ya kusilimu kwake akawa anampenda Mtume sana na kumtukuza kiasi cha kuwa alikuwa hata hawezi kumwangalia Mtume kwa macho yote, kiasi cha kuwa hata ukimuuliza kuwa akueleze sifa za Mtume alivyo za kimaumbile alikuwa hawezi, kwa kule kushindwa kumwangalia Mtume kikamilifu, kwa kule kumtukuza na kumpenda. Anasema kuwa hali hiyo anatarajia kuwa lau kama angekufa katika hali hiyo, basi angekuwa anatarajia kuingia peponi, tofauti na hali ya kwanza ambayo alikuwa akimchukia Mtume na hali ya ukafiri. Angekufa katika hali ile kabla kusilimu, pia angekuwa ni mtu wa motoni. Kisha akasema hali ya tatu ambayo alipitia ni ile hali ya kuwa sasa baada ya hapo alijaliwa kuwa kiongozi, alijaliwa kupata uongozi. Sasa akawa anasikitishwa na jambo hilo ya kuwa baada ya kuwa alikuwa zama za Mtume akimpenda Mtume na akimtukuza Mtume, na yote hiyo ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo ya dhati, lakini kisha baadaye akaja akapata uongozi. Na katika uongozi mtu huwa anafikiwa na mambo fulani fulani kwa ajili ya uongozi. Katika ile hali ya kufikiwa na mambo hayo huwa anajitahidi Katika kujitahidi kwake anaweza ima apate ama akosee. Kwa hivyo akawa sasa jambo hili lamsikitisha kwa kuwa ana wasiwasi, hajui itakuwaje. Je, huu uongozi unaweza ukamfikisha mashakani ama atakuwa katika hali nzuri? Ndipo sasa, kwa sababu katika kuongea kwake hivyo alikuwa katika ile hali ya sakaratul maut, na alikuwa katika ile hali ya kuwa amezidiwa na maumivu na ugonjwa. Sasa akaanza kutoa wasia ya kuwa ikiwa atakufa basi mtu yeyote asifate janaza lake akiwa analia kwa sauti ya juu, na pia janaza lake mtu yeyote asiifate akiwa mbeba moto. Na pia akasema wamfukie kwa mchanga, na kisha baada ya kumfukia wakae hapo kaburini kwake baada ya kumzika kwa muda wa kuchunwa ngamia na kugawanywa nyama yake, ili angalau aliwazike na hao, na pia ili aone kuwa atawajibu vipi wale malaika watakokuwa wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi hivyo ndio vile hadithi ilikuwa inaeleza. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hiyo ni kuwa almuminu alhaqu yakunu haluhu ma'a Allahi baina alkhawfi wa raja. Yule mumin wa kikweli kweli antakiwa hali yake iwe pamoja na Allah ni kuwa yuko kati ya hofu na raja. Ani mumin hafai kuwa yeye ana matumaini tu peke yake na matarajio mazuri ya kuwa mimi nikifa ni peponi, mimi nikifa Allah atanisamehe na atanirehemu, bali anatakiwa awe kati ya hofu na raja. Ani wakati mwingine akikumbuka yale madhambi yake na maasi yake na mapungufu yake, anakuwa na hofu kuwa inaweza kuwa sababu ya Allah kumwadhibu, lakini pia akikumbuka mema yake, naam, anakuwa ni mwenye kuwa na matumaini. Kwa hiyo tunaona huyu sahaba Amru alipokuwa anakumbuka ile hali yake alipokuwa na Mtume ilikuwa inampa matumaini, lakini pia akikumbuka ile hali ya kuwa yeye ni kiongozi na kisha ule uongozi ulimfanya akapatwa na mambo mengi ambayo hajui atakuwaje, akawa pia ana hofu. Yakhafu min Allahi wa ana hofu kwa Allah, anahofia kwa Allah kwa kuwa hajui itakuwaje mbele Allah. Wa fi nafsi alwaqti, na huo huo wakati ambao anahofia kwa Allah, yarju min rahmatillah, anakuwa ni mwenye kuwa na matumaini na rahma ya Allah. Kwa hivyo kule kuwa na hofu kunamfanya mpaka awe anatubia yale madhambi yake na kuzidisha kufanya taa, na kule kuwa na matumaini na rehema ya Allah inamfanya mpaka azidishe sana kufanya taa zake, ili ndio awe anazidi kuwa na matumaini. Lakini pia katika hadithi kuna faida nyingine ambayo ni umuhimu mkubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi ya Uislamu. Kama tunavyoona, Mtume alisema Uislamu unafuta madhambi yaliyokuwa kabla ya mtu kusilimu, na pia fadhila ya mtu kuhama kutoka mji wa makafiri aende katika mji wa Uislamu, kama alivyosema Mtume kuwa jambo hilo, ibada hiyo pia huwa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake yaliyokuwa kabla hapo. Na pia Mtume akaeleza katika hadithi hiyo fadhila ya hija, kwa kuwa pia ni moja katika ibada ambazo hufuta madhambi yaliyokuwa kabla ya ibada hiyo. Na pia katika hadithi kuna faida nyingine ambayo fihi nahyun anin niyaha, tunakatazwa kulia kwa sauti ya juu ukiwa umefiliwa ama ukienda katika msiba wa kifo, haufai kulia kwa sauti ya juu na kuongea maneno ambayo ni kinyume na sheria. Kama vile pia ni makosa mtu kufata maiti kwa moto. Kisha pia katika hadithi kuna maelezo ambayo yanaonyesha vipi masahaba walikuwa wakimpenda Mtume na kumtukuza kwa kiasi kikubwa zaidi.
Alafu pia katika hadithi tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa mtu hasa hasa anapokuwa katika ile hali ya kufa awe anamdhania Allah vizuri na anakumbuka zile aya ambazo zinampa matumaini na hadithi zake ambazo zinaongea kuhusu masala ya rehema ya Allah na masala ya msamaha wa Allah wakati wa nini? Wakati wa kifo chake. Lakini kabla ya kifo, unapokuwa katika maisha yako ya kawaida, inatakiwa uwe baina al-khawfi wa raja, yani unakuwa na hofu na pia unakuwa na raja, matumaini. Lakini sasa unapokuwa kifo kimekufikia, sasa hapa inatakiwa matumaini na raja iwe ni zaidi kuliko hofu. Na ni kwa sababu mwajua Allah anasema wale waumini huwa karibu na kufa kwao malaika huwateremkia wakawaambia kuwa alla takhafu wala tahzanu, yani msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Kwa hivyo hiyo inakufanya paka uwe na matumaini zaidi. Kisha katika hadithi pia yaonesha kuwa muumini wa kisawasawa hafai kubweteka, kwa kuwa ikiwa amefanya jambo la kheri na jambo jema, basi aone kuwa kwisha, mimi nishafaulu, na mwishowe awe anaanza kuwa na uvivu kwa kufanya mema na toa na ibada. La, bali anatakiwa kila anapofanya wema anazidisha kufanya wema, wala asije akaona kuwa yale ambayo ameyafanya yanatosha. Alafu kwenye hadithi pia tunathibitishiwa kumbe kaburini kuna kuulizwa maswali na malaika wawili. Na pia tunaona kuwa ni sawa baada ya kumzika maiti tusiondoke moja kwa moja, tubakie kidogo pale, na tunapobakia pale tumuombee maiti, tukimwombea dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kusema Allahumma ighfir lahu wa thabbituhu bil qawli thabit. Mtume alikuwa baada ya kuzika maiti anaambia wale waliohudhuria kuwa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Kwa hivyo ndio huyu sahaba pia akasema hivyo ya kuwa mkishanzika msiondoke, bakieni hapo kidogo kwa muda fulani, ili angalau wakati ninapoulizwa niwe nikiwa najua kuwa bado mpo hapo naliwazika na nyinyi, na hivyo hivyo pia mnaniombea dua mkibakia hapo. Hilo pia lamsaidia maiti. Alafu pia katika hadithi tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa unapokuwa karibu na mtu anayekaribia kufa umkumbushe baadhi ya mambo ambayo ni katika mema yake, baadhi ya mambo katika mema yake, huenda hayo mambo yakampa matumaini na akamjengea fikra ambazo ni nzuri kumdhania Allah vizuri, kama tunavyoona huyu Amru alipokuwa katika ile hali ya maumivu na mtoto wake alikuwa pale, mtoto wake akawa anamwambia hivi, babangu, haujui kuwa mtume alikubashiria hili na mtume alikubashiria hili, naelewa? Basi akawa anamtajia, fajala ibnuhu yaqulu ya abatahu ama basharaka rasulu sallallahu alaihi wasallam bikadha, ama basharaka rasulu sallallahu alaihi wasallam bikadha. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa ukiwa karibu na Muislamu mwenzako na anakaribia kufa, basi ukiwa unajua kuwa yeye ashaye kufanya baadhi ya mambo mema, basi unaweza ukamtajia mambo hayo kwa ajili ya kumkumbusha mambo hayo na kumpa matumaini. Pia katika hadithi tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa Muislamu awe na hofu na cheo na vyeo na mansab, yani madaraka. Na ni kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi vyeo siku ya kiyama vitakuwa ni majuto kwa wale waliokuwa na vyeo hivyo, na pia itakuwa ni fedheha, isipokuwa kwa yule aliyetekeleza haki yake. Na ndio sababu napata Muislamu hafai kupenda sana mambo ya mamlaka na vyeo vyeo na ukubwa ukubwa na uongozi uongozi, na ni kwa sababu mambo hayo mara nyingi kwa wengi ambao wanapata huwa mwishowe yanawapeleka pabaya. Ni wachache ambao wanafanya haki na uadilifu. Kisha pia katika hadithi tunapata faida ya kuwa Muislamu anatakiwa akiwa anakaribia kufa ni vizuri awahusie watu wake, kama tunavyoona huyu sahaba Amru Ibn As alihusia watu wake mambo kadhaa, na miongoni mwa hayo mambo ni kuwa ahusie mambo ambayo yanafungamana na vipi watafanya mazishi yake, watamwandaa ili wasije wakamfanyia mazishi kinyume na sheria. Hasa hasa kama anavyosema Sheikh Albani kwenye kitabu chake cha Ahkam Janaiz, ikiwa unajua ya kuwa watu wako wana mazoea ya kufanya mambo yasiyofaa mazishini, ukishajua hivyo, hasa takiwa mambo kama hayo ambayo wanafanya na ni kinyume, uwaeleze wasifanye mazishini kwako. Sasa tukaona huyu sahaba akawacha wasia ya kuwa hataki mtu alie kwa sauti ya juu akiwa atakufa. Pia akahusia kuwa hataki mtu afate janaza lake na moto. Na haya yote ni mambo ambayo Mtume alikataza. Sasa ukijua kuwa katika familia yako kuna watu ambao wana tabia hiyo ama tabia zingine za kufanya baadhi ya mambo ambayo ni maasi, ni kinyume na sheria, unakataza. Ama kuna watu ambao wanafanya mambo ambayo ni bid'a, unawakataza. Kinyume chake, ikiwa hautowakataza na unajua kuwa huwa wanafanya, kisha alafu wakaja wakufanyia katika mazishi yako, basi unapata unaadhibiwa. Mtume anasema almayitu yu'adhabu bimaniha alayhi, maiti huwa anaadhibiwa kwa kile kilio ambacho huwa watu wanalia kwa ajili yake kwa sauti ya juu, wakiyasema mambo ambayo hayakubaliki kisheria. Sasa Maulama akasema, kwa nini maiti aadhibiwe na ilhali mwenye kulia ni mwingine, si yeye? Maulama akasema kuwa kuna tafsiri mbili hapa. Tafsiri ya kwanza maana yake ni kuwa ikiwa wewe ulijua kuwa watu wako hufanya hivyo na kisha haukuwakataza, sasa ina maana kana kwamba uliridhika wakufanyie. Lakini ikiwa ulijua atafanya hivyo na huwa anafanya hivyo kisha ukakataza, sasa wakifanya hii itakuwa ni juu yao, mzigo ni juu yao, hao ndio wataadhibiwa, si wewe. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni kwa yule anayejua kuwa watu wake huwa wanafanya hivyo na kisha akanyamaza bila kuwahusia kuwa wasifanye mazishini kwake hivyo. Tafsiri ya pili, Mola akasema kuwa hii adhabu iliyotajwa hapa katika hadithi ya kuwa maiti huadhibiwa kwa wanaomlilia katika mazishi yake kwa sauti ya juu, maana yake ni kuwa ni adhabu hapa, si maana ya iqabu. Kuna tofauti ya adhabu na iqabu. Adhabu huwa ina maana zaidi ya iqabu. Kwa hivyo iqabu ni mtu kupata maumivu kwa mwili wake kwa kupata sababu ambazo zinamfanya mpaka asikie uchungu. Mfano kama kupigwa, upate maumivu kwa sababu unapigwa kwenye mwili, hiyo inaitwa iqabu. Lakini adhabu huwa ina maana hiyo, lakini pia ina maana zaidi. Na maana zaidi ni ipi? Ni kuwa unaweza pia ukawa haujapigwa mwilini, lakini ukawa unahisi maumivu moyoni, maumivu ambayo sababu yake si kupigwa, lakini sababu ya kuwa umefanyiwa mambo ambayo yanakufanya mpaka uudhike na ukose raha. Sasa ile hali ya kusononeka na kusikia dhiki moyoni pia inaitwa adhabu. Ndio sababu hata kuna hadithi Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Sasa kwa maana hiyo Maulama akatafsiri kuwa huyu aliyekufa anaadhibiwa kwa maana ya kuwa si eti anaadhibiwa kwa kupigwa, bali ni kuwa anaadhibika kwa kuwa anasikia uchungu moyoni. Kama vile ukiwa uko hai kisha ukamkataza mtu jambo ambalo hupendi afanye na akafanya hivyo hivyo, vile huwa unasikia uchungu. Sasa ule uchungu ambao unausikia ndio maana ya kuwa ule pia huwa anasikia uchungu.